Jambo gani hasa lilipelekea harusi ya Rebeka mwanangu kuvurugika?
Hakuna kitu kingine zaidi ya picha.
Yaani karibu jisikie uko nyumbani muda wowote.
Hebu wao usiwasikilize. Alafu nyinyi mnatengeneza mazingira mabaya ujue. Sasa mimi namletaje huyu? Hamuonekani mapema sana. Yule binti ni rafiki yangu.
Hapo ndo unapofeli.
No, she's just a friend.
No, hapo ndo unapofeli kwa sababu wewe watu wa kuwafanya wake unawafanya marafiki, watu wa kuwafanya marafiki unawafanya wake. Angalia kitu kilichotokea.
Mke wangu huyu anaitwa Mzee Kambona. Babake na Rebeka.
Umesahau ya kwamba siku zote milima huwa haikutani na binadamu tunakutana.
Najua hivyo. Mume wangu atasikia.
Shh. Sasa chagua vitu hivi kati ya vitu viwili, urudishe mali zangu ama nitoe roho yako. Kamona.
Mungu wangu.
Say. Lucy. Amekwenda wapi tena mzee?
Nani? Yule mzee?
Mzee Mwacha.
Sijui amepigiwa simu, ameondoka.
Kwa nini hujaniambia kama mzee anatoka?
Oh.
Hey, umependeza.
Nashukuru sana.
Naona umemetisha na huyu mama wako.
Imetokea tu.
Shikamoo dadi.
Mambo.
Safi.
Shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Asante dadi. Wazazi wangu, najua mnatambua kipindi kigumu ambacho nimepitia kwa siku zote hizo zilizopita. Najua niliwapa wakati mgumu sana wazazi wangu. Ilifikia hatua nilitamani hata kujiua. Sikuona thamani ya kuishi kwenye maisha yangu. Namshukuru sana Mungu kwa sababu katika kipindi hicho chote kama Mungu alinishushia malaika. Daddy, mama, huyu anaitwa Monji. Ni binti ambaye kiukweli mimi naweza kusema amekuwa muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu kipindi chote ambacho nimekata tamaa na maisha, sina pa kwenda, sina mtu wa kunisaidia, nalewa, nilikutana naye na alinipa faraja. Alinionyesha kuwa katika maisha kuna nyakati kama hizo zinatokea kwa kila mwanadamu, kwa sababu hata yeye pia kwa namna moja ama nyingine akapitia matatizo tena makubwa kuliko hata yale ambayo mimi nilikuwa nikiona kuwa ni makubwa kwangu. Lakini aliweza kuwa jasiri, alinifariji. Sio kitu cha kawaida kwa mtoto wa kike kama huyu kuweza kuchukua nafasi ya kunifariji mimi ambaye hakuwa ananijua. Tumekutana from nowhere. Ndio maana nikasema maybe ni malaika ambaye Mungu alimtuma kuja kuniondoa katika kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa naelekea kubaya kiukweli.
Sasa mke wangu, mtu ana mgeni anaondoka hata umeshindwa kumtaarifu kwa kweli hapa. Wewe Maria, sinaongea na wewe. Maria. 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 Maria.
Maria, Maria, wake up. Maria, Maria.
Karibu sana. Karibu, jisikie uko nyumbani. Sisi kama wazazi tunafurahi sana kuona mwanetu anapata faraja ya moyo, sababu kwa jinsi alivyotuelezea, yani tumefurahi na tunakukaribisha sana hapa nyumbani. Jisikie kama uko nyumbani.
Oh, nashukuru sana.
Dakika yoyote, saa yoyote unakaribishwa.
Nashukuru sana sana mamangu, na asanteni pia kwa kunipokea kwa mikono miwili. Nashukuru sana baba, na nimefurahi kuwaona. Kiukweli mna kijana mtanashati and he's smart. Ukimwambia kitu anaelewa.
Mimi nafikiri na sisi tukushukuru wewe kwa sababu Dana alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo naomba tukushukuru sana kwa kuweza kumpatia nafasi au kumwezesha karudi kwenye akili yake sawa sawa. Na unakaribishwa hapa ndani wakati wote, jisikie uko nyumbani kwako. Karibu sana hapa.
Nashukuru sana, asante.
Mimi hayo tu labda. Dennis, maana najua mama hapa hata mruhusu aondoke mpaka sijui ampe
Hata sisi ni hayo tu.
Oh, no, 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 siku nyingine.
chai, chakula, I don't know.
Hapana, hapa jisikie yuko nyumbani, yani anakaribishwa tu aingie jikoni huko kwanza akatengeneze chai.
Oh, kalewa.
No, just be free. Yeah. Kuna ndugu zangu pia nafikiri. Kwani nani kwa?
Kitu gani kinakuchanganya? Ni nini? Maria, haya ni madawa ya pressure. Ukiendelea hali ya kujipa mawazo, utakuwa uachi hivyo vidonge. Pressure sio ugonjwa wa masihara. Pressure sio ugonjwa wa masihara, Maria. Unanisikia lakini? Hebu niambie, dokta amesema kuna kitu kimevuruga akili yako ndio maana hiyo pressure ikapanda sana. Niambie, ni kitu gani hicho? Kazi, biashara, nini sasa jamani? Ah.
Nitakaa sawa tu Mungu.
Ndio mimi naelewa utakaa sawa. Hata sasa hivi pressure yako imerudi hivi kidogo. Nataka uniambie kitu gani kimekuvuruga. Maybe I can help, Maria. Unamwaza mtoto? Sasa ni nini Maria? Yaani mtu kae tu hivi hivi utulie, una mawazo pressure ipande. Kweli?
Halo? Yeah, da. Ah, okay. Nilikuwa nasema. Unanisikia? Yeah. Network sio nzuri. Nilikuwa nasema yeah, kama unaweza kuja huku mara moja itakuwa vizuri. Ah, no, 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 sina tatizo ila tu nilihitaji kuongea na wewe. Halo? Eh, yeah, nasema sina tatizo, nahitaji tu kuongea na wewe. Kuna jambo nahitaji kuongea, sio kama hautojali, naomba uje. Yeah. Aya, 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 nashukuru. Sawa, nakusubiri, haina shida. Bye.
Samahani. Jamani, nimewaita mapema kidogo kabla muda tuliokubaliana. Sababu tumekaa na familia tumefanya maamuzi mengine. Tumeona tukisubiri mpaka muda ule ufike tunaweza kuwa na matatizo makubwa zaidi kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo. Kwa hiyo nia tulichoamua sasa ni kana kwamba tumeamua kwamba tutahama hapa na nyumba hii tumeamua tuiuze. Hati ya nyumba hii mnayo. Kwa hiyo tutakachofanya sisi ni mambo mawili: kutafuta mteja, akija akishalipa mbele yenu, mchukue kilicho chenu, kitakachokuwa kimebaki tutachukua sisi kama familia, Au hata nyinyi wenyewe kama mtaamua kuchukua kununua nyumba hii, basi ni heri mtatuongezea kitu kidogo kadiri ya bei ambayo tutakuwa tumekubaliana.
Sawa, ila la kwanza kwanza tukupe pole sana kwa kukuta, na la pili labda kuhusu masuala ya kuuza hii nyumba, hati ya nyumba si tunayo, na chengine we tafuta huyo mteja, utakapompata sisi tuite, tutakuja hapa tutamalizana na sisi utapata kutupa mzigo wetu pia, au la, kama ulivyosema, kama utakuwa uko radhi, kama ataridhia, au sio, tukuongeze pesa, nyumba tuichukue sisi.
Pole mzee wangu, hizi ni changamoto tu za biashara.
Nilifurahi sana kuiona familia yako, baba yako, mama yako. Then walinipokea vizuri. Unajua sikutegemea kama ningekuja nikatambulishwa kwenu, kwa sababu nilikuwa naogopa of course, unajua kwenda kwenye nyumba ya watu kukuta wazee kama vile. Kwangu mimi ni jambo la faraja na nikushukuru sana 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 kwa kuonyesha upendo wako kwangu kwa kunipeleka kwenu. Thank you so much.
Mbona kawaida tu Monji. Hata mimi pia nimefurahi sana umepajua nyumbani. Wazazi wangu wamekuona, kwa hiyo na amani pia. You're welcome again.
Thank you. Dani, inaweza ikawa kidogo nimekushtua ama sijakushtua, ukawa haujawa tayari pia, lakini itabidi tu kubaliane na hali halisi. Well, muda wangu ushafika. Nashukuru umenipeleka kwenu, nimeshapafahamu kwenu na ni zamu yangu ya mimi sasa kuendelea na maisha yangu. Ni wakati sahihi sasa wa mimi kuondoka Tanzania.
Tutakachofanya ni kwamba baada ya kama kitupa siku mbili tutakuwa tumekaa familia na mwanasheria wetu ili tuweze kupata bei halisi ya nyumba hii jinsi ilivyo, tutawataarifu. So ili kama mtaamua kuchukua nyinyi wenyewe kama mlivyosema, tutakuwa tumeshajuana bei.
Basi sawa, haina shida. We kaa na familia yako, mdiskasi, mtapoamua, mtapofika mwafaka, kama mtapata mteja mtakayeridhia na bei mnaotaka nyinyi, sawa, muuzieni. Lakini au la, kishindikana, tuite sisi kuhusu masuala ya fedha, nadhani mwenyewe unajua, tupigie thamani yako tu ya hii nyumba, si tutakupa kilichobakia.
Asante. Sawa.
Basi sawa, sisi wacha twende.
Pole sana mzee wangu, hizi ni changamoto tu za maisha. Pole sana. Sawa basi, acha tuondoke. Mtakapokuwa tayari mtatufahamisha, tutakuja mara moja.
Kwa nini lakini kila napotaka kujua tatizo ambalo linakufanya miaka yote kipindi chote unaishi katika hali kama hiyo, unasafiri safiri, huna sehemu maalum ya kukaa, mbona unakuwa mzito kunijibu? Nakubaliana nawe kuondoka, lakini I just need to know. Ni tatizo.
It's a long story, ni story kubwa sana. Kwa hiyo nadhani usubiri nikirudi, kwa sababu inahitaji muda, sio kitu cha kukaa na kuelezea sasa hivi ukaelewa. Nikishatulia na hakikisha kwamba sasa hivi mimi nimetulia and nina muda, nitakuelezea A to Z. Nachokuomba ni wewe tu kuwa mvumilivu. Pia ninakoenda kwa sasa usije ukaniuliza naenda wapi, kwa sababu najua ndio ulichokuwa unataka kuniuliza. Well, it's a secret, siwezi kukuambia sasa hivi. Na
Munji. Tumekaa kwa kipindi kifupi of course, lakini mi sijai kuwa na siri kwako. Kwa nini wewe uwe na siri? Why don't you tell me?
ni kweli Dani, tumekaa kwa kipindi kifupi na tumeaminiana, lakini si hivyo, hatujafikia huko. Kwa hiyo mimi nachokuomba ni wewe tu kuwa mvumilivu, na pia kuhusu mawasiliano nitakutafuta mimi, kwa sababu naenda nchi ya watu, naondoka Tanzania naenda nchi ya watu. Kwa hiyo pia unajua namba itakuwa ngeni, then nitakuwa nakutafuta. Nitakapokuwa napata simu nitakuwa nakutafuta. Come on, usiwe mnyonge. I have to. Wewe mwenyewe unaelewa, mimi nimeshachoka na haya maisha, inanibidi mimi niondoke. Yaani iwe isiwe ni lazima niondoke Dani.
But nimekuzoea Munji.
Oh.
Naam mzee.
Kaa chini tuongee.
Ah.
Machapati,
Naam baba.
toka nipatwe na matatizo haya, nivamiwe na maharamia na kupigwa, mimi na mama yako tu hatuelewani. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Unajua wanawake, anachukulia mimi nilifanya makusudi kuwaachanisha watu, kwa hiyo hasira zake sio kwako, mpaka kwa familia yangu, dada zangu, ndugu zangu wote kawachukia. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri baba.
Usifikirie ni wewe tu unayekutana na matatizo haya, hata mimi usinione hivi naumwa nafanya nini, lakini napata tabu sana kwa sasa hivi. Mke wangu bado ana hasira, na kina mama unawajua hasira zao si za kuisha, si za kuisha mapema. Kwa hiyo tumewahi kuongea, kukiwa na tatizo ni face mimi, nione mimi moja kwa moja uniambie. Huwezi kuondoka Machapati kipindi hiki niko katika hali ngumu namna hii, wewe ndo unanijua mimi, na eti aje askari mwingine hapa. Unanielewa mzee?
Mimi nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba swala la mama niachie mimi.
Sawa.
Sawa mzee?
Sawa.
Haya, kaendelee na Lindo.
No. No. Sielewi, sielewi. Umeshuka kiwango. Eh?
Why?
You have dropped, my man. Umeshuka. Hivi kweli kabisa unamtia Monji mikononi, unamuona Monji, unamuona sasa huyu hapa, unamwacha anaondoka.
Nimekuelewa bosi. Unachokiongea uko sahihi sana tena. Ila kufanya kosa sio kosa.
Ya kosa ni kosa. Naomba unipe last chance. Monji ni kidudu kidogo tu ambacho hata kwenye kiganja changu hawezi kujaa. Hii ilikuwa ni mistake tu ya kawaida. Naomba unipe nafasi nyingine, nitahakikisha Monji namtafuta kona, nyumba, majumba, wilaya, mkoa mpaka nimtie mkononi. Alafu utafurahi tu boss, usijali. Monji nitamkamata, I swear. Naomba uniamini hilo boss. Nafikiri unanielewa vizuri, unaniamini vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nipe chance.
Don't repeat same mistakes, okay?
Sawa.
Namtaka either vyovyote atakavyokuwa.
Well boss.
Amekufa ama mzima. I need her, okay?
Fine.
Urithi huu utakuwa namba 2 kwako endapo tu binti yangu atakuwa amekufa kwa kifo cha kawaida.
We Steve, huoni kama baba anaongea afu umevaa earphone? Hebu kuwa na adabu.
Nyumba hii tunayokaa sasa naiuza.
Zimelia risasi?
Yeah.
Mnaweza mkatupeleka?